Moja tulishaiangalia, ya pili nataka tuiangalie leo. Kama muda utaruhusu, tutaangalia na ya tatu. Kama hutaruhusu, tutaiangalia kesho. Andika neno la hekima. Neno la hekima. Tuanze na kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza. Yakobo 1 mstari ule wa 5. Baba, asante kwa ajili ya jioni nyingine, najiweka wakfu kwako. Naomba kanitumie kama chombo chako cha ibada, na yaweka masikio ya kila nafsi iliyoko mahali hapa kwako, tupate kuelewa na kile ambacho Roho Mtakatifu ananena nasi. Tunaomba utulivu na atamio la Roho Mtakatifu. Tunakataa ushirika na mashetani, ushirika na kuzimu, ushirika na nguvu za giza. Tunapiga upofu maroho yote machafu yanayojihudhurisha mahali hapa kinyume na mapenzi yako Mungu Baba, yanayeharibu ujumbe, yanayowalaza watu, yanayowaondoa watu kwenye ibada, tunayatiisha chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Malaika Mikaeli na jeshi lako msimame mahali hapa mkiwa tayari kwa vita na kufanya vita na kila roho inayojiinua kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo. Kila nguvu inayojiinua mahali hapa kinyume na kusudi lako ikaharibiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema juu ya fahamu zetu, akili zetu, tupewe hekima ya kuelewa na kile ambacho Mungu anatufundisha. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na tunakushukuru. Amen. Tuanze na kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza. Yakobo 1 mstari wa 5. Tuanzie Yakobo 1 mstari ule wa 5. Leo tunaangalia kalama ya neno la hekima. Yakobo 1 mstari ule wa 5. Anasema hivi, Yakobo 1:5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Yakobo anaongea na kanisa kama mimi ninavyoongea na wewe, lakini anaongea nalo kwa habari ya hekima. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, aombe maombi kwa Mungu, awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hekima ninayotaka kuiongelea mimi sio hii anayeongea hapa Yakobo. Hekima hii anayeongea hapa Yakobo kila mmoja anaweza kawa nayo. Bwana asifiwe sana. Ni hekima ambayo Mungu amewajalia watu mbalimbali. Ni tofauti na kalama ya hekima. Hii ni hekima ambayo wengi wanayo. Kwa mfano, mtu aliyeishi miaka mingi hapa duniani, kutokana na kuishi kwake kwingi, amekutana na mengi, ameona mengi, amepambana na mengi. Kwa hiyo unakuta anaweza kawa na hekima fulani kutokana na alivyoishi. Ndio maana wanasema maeneo mengine unakuta kama mna tatizo, wanasema waiteni wazee. Alafu wale wazee kwa hekima yao kulingana na walivyoishi duniani wakalimaliza lile tatizo kwa mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Sasa sisemi hekima hiyo. Hekima ya aina hiyo mtu anakuwa nayo kutokana na Mungu mwenyewe alivyomkirimia. Sio kalama, sio kwamba sasa mtu akiwa na hekima hii ambayo anaisema hapa Yakobo ndio kwamba ana kalama hiyo. Ile kalama tutaiona huko mbele. Hii ni hekima ambayo Mungu anawapa watu, na unaweza ukapewa kwa kuomba, ukaomba ukapewa hiyo hekima. Ndio unaona tunao viongozi wamezaliwa kwa sababu Mungu alimtenga tangu tumboni kuwa kiongozi. Kwa hiyo unakuta ana hekima fulani ya kiuongozi, lakini si kwamba ndo ile hekima ni Mungu kampa, si kwamba ndo kalama na kalama ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona huyo huyo ambaye akikaa kwenye vikao anaongea kwa hekima sana na watu wanamuelewa, Yeye mwenyewe unakuta kuna mambo mengi anamtenda Mungu vibaya. Manake ni hekima ambayo Mungu amewapa wanadamu hii ya kawaida. Maana hapa anasema akipungukiwa na aombe kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Manake hekima hii wamepewa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 24 pale tunaona hekima ambayo alikuwa nayo Suleiman. Bwana asifiwe sana. Na hekima hii hapa utaona Suleiman aliomba kwa Mungu. Mungu alipomwambia niombe chochote, Suleiman alimwomba nipe hekima. Na hekima ile ilimsaidia Suleiman katika mambo yake ya utawala. Bwana asifiwe sana. Aliamua mambo kwa hekima sana, lakini si kwamba ndo alikuwa na kalama ya neno la hekima, ila alikuwa na hekima ambayo Mungu huwapa wote kama Yakobo anavyosema. Utaona hapo kwenye Wafalme wa Kwanza hapo sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 24 mpaka wa kuendelea kule mpaka wa 30. Utaona Mfalme Suleiman alikutana na kesi ngumu sana. Wamama wawili wanagombania mtoto mmoja, lakini kwa sababu alikuwa na hekima, so neno la hekima, alikuwa na hekima. Hapa nataka ujue tofauti. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyokuambia kwenye kunena kwa lugha, wote tunanena kwa lugha, lakini wapo wenyewe wenye kipawa cha kunena kwa lugha ambaye yeye kwake ni kalama, so kwa sababu ameokoka, kwa sababu amejazwa Roho, yeye kwake kunena kwa lugha ni kalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hekima hapa hivyo hivyo, wako ambao wamepewa hekima na Mungu wote kama Yakobo anavyosema, lakini kuna mwingine neno la hekima kwake ni kama kalama, kalama ya neno la hekima. Kwa hiyo utaona hekima ya Suleiman ilimaliza hiyo kesi ya wamama wawili. Kila mama akalizika, akalizia. Lakini si kwamba alikuwa na hiyo kalama ya neno la hekima, ila alikuwa na hekima ambaye aliomba sawa sawa na Yakobo hapa anavyotuambia. Anasema aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hekima hiyo wamepewa watu wengi. Unaweza kukuta mtu hata hajaokoka, lakini ana hiyo hekima hii hapa. Ana hekima, anaongea kwa hekima sana, anaamua mambo kwa hekima sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Suleimani aliamua mambo kwa hekima sana, lakini aliteswa na uzinzi, aliteswa na kuoaoa. Pamoja na hekima yote hii ambayo Mungu alimpa, lakini ilishindwa kuyaratibu maisha yake. Akaoa mpaka. Sasa neno la hekima ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la hekima kibibilia ni Roho Mtakatifu anafunua hekima ya Mungu kwa ajili ya mambo yajayo. Roho Mtakatifu mwenyewe ndani ya mtu mwenye neno la hekima anafunuliwa mambo yajayo. Kumbuka kalama hizi tunazoziangalia ni kalama zinazofunua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno la hekima linakuja kwa mtu ambaye mwenye hiyo kalama na kufunua mambo ya Mungu yatakayofanyika baadaye. Nasema amefunuliwa kwa neno la hekima. Kwa mfano, tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka 29. Matendo ya Mitume 8 26 mpaka 29. Tuangalie hapo. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka 29. Anasema hivi, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini. Ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Naye akaondoka. Unaona, ameambiwa, amefunuliwa mambo ya mbele. Yaani yuko hapa, pengine alikuwa na safari ya Soweto, anafunuliwa kwa neno la hekima na Mungu kwamba usielekee Soweto, nenda hivi, nenda mpaka Nunge, nenda ile njia inayopanda hivi, nenda kale kanjia kanako kata pale kwenye roundabout ya Nunge, kale kanakoenda hivi, nenda kale. Alafu angalia anachomwambia. Naye akaondoka kaenda, mara akamwona mtu wa Kush towashi mwenye mamlaka chini ya Kande. Kande huyo alikuwa ni mfalme, malkia wa Kush, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Alipokuwa anasoma ni hapo amenukuu, mnajua mnaosoma Biblia kwenye chuo cha nabii Isaya, yani kitabu cha nabii Isaya, kuna sura ya ngapi ile, utaona ili andiko ile hapa. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili. Akashikamana nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Angalia majibu ya towashi. Towashi yule akajibu akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Na kusi akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili. Unaona, kuanzia hapa ndo alipokuwa hapo amenukuu kutoka kwenye kitabu cha nabii Isaya. Sasa hilo ni neno la maarifa. Bwana asifiwe sana. Limekuja moja kwa moja kwa Filipo, amefunuliwa mambo yaliyo mbele yake ambayo kikawaida waida Filipo asingeweza kujua. Neno la hekima. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na safari zake, Roho amemwambia kwa neno la hekima kwamba achana na hii safari unayokwenda, geuza, nenda mpaka mahala fulani, njia ile inayoelekea Gaza. Kufika kule analiona gari. Fikiria ameenda hajui cha kufanya, lakini alipofika ile njia ya kuelekea Gaza akaliona gari. Roho akanena naye tena kwa neno la hekima, ambatana na hilo gari. Alipoambatana nalo pembeni pembeni, anamsikia ndani ya lile gari mtu anasoma kitabu cha nabii Isaya, fungu lile la linalomhusu Yesu. Akamwambia, alipomwona tu Filipo akamwambia, unaelewa hicho unachokisoma? Towashi akajibu, nitawezaje kuelewa asipokuwepo mtu wa kuniongoza? Sasa angalia toka alikotoka Filipo mpaka amekuja hapa, ni neno la hekima, ni Mungu mwenyewe kasema naye, kamuongoza, kamwambia mambo ambayo kwa kawaida waida asingeweza kuyajua. Ndio tofauti ya hekima ya kalama na hekima ile ambayo Yakobo anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Ile wanayo wengi, wengine hata hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano Suleiman alikuwa nayo, aliamua mambo kwa hekima sana, lakini angalia aliteswa na dhambi za uzinzi. Alioa wanawake mpaka mpaka mpaka. Lakini hata hapa leo wako watu wana hekima kutokana na kukaa kwingi duniani. Biblia anasema kuishi kwingi kuona mengi. Kwa hiyo unakuta mtu kwa sababu alishapitia mambo mengi, ana uwezo wa kukushauri jambo na ukimfuata ukafanikiwa, kwa sababu yeye jambo hilo aliwahi kulipitia likamletea madhara, alikabiliana nalo, aliwezaje? Kwa hiyo ana uwezo wa kukuelekeza mtu mwingine. Ndio utasema na yeye ana hekima ya Mungu, ana kalama ya Roho Mtakatifu ya neno la hekima? Hapana, ila ana hekima kwa sababu kaishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka ukakaa ndani ya wokovu kwa muda mrefu, unakuwa na hekima kwa sababu umetembea na Mungu kwa muda mrefu. Kuna uwezo wa kuwashauri wachanga wa kiroho kwamba wewe umeokoka, ishi hivi. Si kwamba sasa wewe una kalama ya neno la hekima. Kutokana na kukaa kwako na Mungu kwa muda mrefu, umejua tabia za Mungu, umemwelewa Mungu, unajua nini Mungu anapenda na nini Mungu hataki. Mbali ya kusoma neno, lakini kuna vitu Mungu kakukabili moja kwa moja. Kwa hiyo una uwezo kumfundisha mwingine kwamba mwenzako pia niliwahi kupitia hiki, lakini kumbe Mungu alikuwa hataki nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini kuna hekima ile ambayo watu wanayo, Mungu amewapa. Ndio ile anayesema awapae hekima watu wote. Kumbe Mungu amewapa hekima watu wote, lakini neno la hekima si kwa watu wote. Kama ilivyo kwenye kunena kwa lugha, tunapookoka na kujazwa Roho Mtakatifu wote tunanena kwa lugha, lakini si wote. Biblia anasema si wote wanenao kwa lugha. Anamaanisha kwamba si wote wenye kalama ya kunena kwa lugha. Ndio anasema pale wengine wamepewa neno la maarifa, wengine unabii, kwenye Wakorinto wa kwanza 12 pale. Unaona anataja kila huyu kapewa hiki ili tufaidiane na kadhalika. Neno la hekima vivyo vivyo, wako waliopewa kalama ya neno la hekima. Kama hapa tunavyomwona Filipo alikuwa na njia nyingine, neno la hekima likamwongoza akaenda mpaka njia panda inayoenda Gaza. Alipofika pale akaliona gari, Roho tena akamwambia likaribie. Alipolikaribia, yule aliyomo ndani ya gari anasoma kitabu ambacho Filipo akamwanza kwa kumwambia unaelewa unachokisoma? Tayari akatimiza kile ambacho Mungu alitaka kifanye. Nini kilimuongoza? Kilichomtoa kule mpaka kufika pale? Neno la hekima lililofunuliwa kwake kutoka kwa Mungu moja kwa moja saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Angalia kitabu kile cha, tuangalie Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11 28 mpaka 30. Matendo ya Mitume 11, washie taa za huko mbele. Matendo ya Mitume 11 28 mpaka 30, tusome hapo. Anasema na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ilitukia katika siku za Klaudia. Huyo Klaudia kama leo tungesema zilitokea siku za Samia. Yaani Klaudia huyo alikuwa mfalme wa wakati ule. Sasa angalia, Roho Mtakatifu analeta neno la hekima kwa huyu Nabii Agabo. Nabii Agabo kujulisha mambo ya mbele. Bwana asifiwe sana. Kuwatahadharisha kanisa mambo yatakayotokea mbele, na hayo mambo ilikuwa ni njaa kwa dunia nzima. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akanena kwa nguvu kwamba kutakuwa na njaa kubwa, na hiyo njaa itatokea wakati wa utawala wa mfalme Klaudia. Ili ni neno la hekima limefunua mambo yanayokuja. Bwana asifiwe sana. Manake Mungu analitahadharisha kanisa kwamba mwenye kuweka akiba aweke akiba, mwenye kujenga ghala kutunza chakula atunze, kwa sababu kuna njaa inakuja kwa dunia nzima. Angalia kanisa lilivyowazimu. Anasema na wale wanafunzi wa kanisa mwanzo liliitwa wanafunzi. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo kanisa sisi ni wanafunzi. Ndio agizo kuu la Yesu kwamba mnendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo wenzetu walikotoka waliitana ndugu, lakini wakikutana kama hivi walikuwa ni wanafunzi wa Yesu kabla ya neno wa Kristo. Neno wa Kristo kuja baadaye, baada ya kuona wanafanya kama Yesu alivyofanya. Watu wakasema hawa ni Wakristo wa kwake Yesu. Kwa hiyo hapa anasema na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa
Akaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Umeme utakuwa umeisha. Wakaweka azimu kwamba sasa kama kuna njaa, tumesikia kwa neno la maarifa kwa kinywa cha nabii Agabo, tunafanyaje wanafunzi? Yaani kama hapa mtu mwenye karama ya neno la maarifa anasimama anaanza kusema Bwana anasema, sio nasema hivyo uigize kama huna hiyo roho. Mimi nina Roho Mtakatifu. Ukiigiza nitakujua na nitakutandika. Leo utakuwa unakufuru. Ufanye akiwa roho kweli.
Bwana asifiwe sana. Hatutaki kukufuru wala hatutaki kumdhihaki Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasimama hapa mtu anatuambia mambo yatakayotokea mwakani 2025 juu ya uchaguzi, kwamba kanisa muombe, Mungu anasema uchaguzi utakuwa 1 2 3. Kwa hiyo sisi tunaazimu sasa, kwa kuwa Mungu ameshatuambia kwa neno la hekima, tunaanza kutengeneza mifungo ya kuombea taifa tangu sasa, kwamba Jumatano au kila Jumatano tutakuwa na maombi ya kuombea taifa, au kila Jumamosi na Jumapili maombi ya kuombea, tunapatana. Bwana asifiwe sana.
Sasa hawa walisikia kwa habari ya njaa itakayokuja kwa dunia nzima, wakaamua kuazimu, yani kupatana. Sasa tufanye hivi, kila mmoja awekeze kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili tupeleke msaada kwa ndugu zetu, kwa makanisa yaliyoko kule Yerusalemu, tuwasaidie, tuwasapoti. Lakini chanzo cha kujua haya ilikuwaje? Neno la hekima lilikuja kwa kinywa cha nabii Agabo. Sasa angalia, huyo ni nabii, lakini ametumika kwa neno la hekima. Neno la hekima limefunua mambo yaliyoko mbele. Bwana asifiwe sana. Kumbuka nilikwambia kalama hizi tatu ni kalama zinazofunua mambo ambayo bado jicho halijaona wala sikio halijapata kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofunua, mtu anaweza kusema huo ni unabii. Ni kweli ni unabii, lakini ni neno la hekima. Ni Mungu amesema yajayo yanayokuja mbele, yani hekima ya Mungu juu ya mambo aliyoyaweka mwenyewe hapo mbele. Unaona kama Yusufu alivyoweza kupambanua neno ambalo mfalme wa Misri aliota ndoto alafu akashindwa kuelewa maana yake. Yusufu akamwambia yale mabua saba utakuwa na miaka 7, na wale ng'ombe 7 utakuwa na miaka 7 ya njaa, ya neema. Baada ya hapo utakuwa na miaka 7 ya njaa. Alijuaje? Kwa neno la maarifa, ambayo ile kalama niliongelea jana. Bwana asifiwe sana. Alipambanua neno la Mungu kwamba alipata maarifa ya kimungu kwamba ng'ombe 7 walionona na mabua yaliyonona yaliyozaa sana ni miaka 7 ya chakula. Kalama ya neno la maarifa. Lakini neno la hekima, huyu aliongea au anachosema, anasema na tulipokusanyika, kusanyiko la wana wa Mungu, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa inakuja karibu katika dunia nzima, nayo itakuwa katika siku za Klaudia. Sasa inawezekana wafalme wao walikuwa wanatawala labda miaka 10 kama sasa au miaka 8. Kwa hiyo kusema siku za Klaudia maana yake kabla mfalme huyu hajastaafu, hajaondoka madarakani, hajaacha madaraka, hiyo njaa itatukia. Kwa hiyo tuchangamke, tuweke akiba, tuwapelekee ndugu zetu kule Yerusalemu. Ndio unaona na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unaamua kuwekeza, unanunua chakula kwa ajili ya ndugu zako wanaokaa mikoani, kwamba sisi kanisani unabii umetoka, neno la hekima limetoka kwamba kutakuwa na njaa karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo nimeleta magunia 20 haya, muyatumie vizuri. Kila siku msage kilo 2 2 au 5 5 mpaka miaka ya njaa ipite. Umenunua saizi kwa sababu bado chakula kiko, lakini wengine hawajui kwa sababu hawasali na neno la hekima kwao halipo. Wataendelea kuponda mali, watashangaa tu ghafla njaa kubwa imeingia. Hawa wamejua kwa sababu neno la maarifa limetoka kati yao, wakajiandaa vizuri, wakaikabili ile njaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Twende tuangalie tena Matendo ya Mitume 21 mstari wa 11 mpaka wa 14. Pale mwanzo nimekutofautishia kati ya hekima hii ya neno la maarifa na hekima ambayo wanadamu wengi wanayo. Hii ni Mungu anasema, anafunua hekima yake kwa mambo ya mbele. Hekima kwa mambo ya mbele, mambo yajayo Ambayo Mungu mwenyewe ameyaratibu, anawafunulia walio wa kwake. Ndio maana ya kusema Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Matendo ya Mitume sura ile ya 21 mstari wa 11 mpaka wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 21 kuanzia mstari wa 11 anasema hivi: alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga. Huyu ni nabii, mtu mwenye kutumika na neno la maarifa, anatumika na neno la hekima, maana sio la maarifa, anatumika na neno la hekima. Ngoja nianzie mstari wa 10, anasema basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo, yule ambaye alitabiri njaa, hapa sasa amekutana na Paulo, akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema Roho Mtakatifu asema hivi. Unaona neno la hekima lilivyo, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Huyu ametoka Uyahudi, ameteremka kwa wanafunzi waliokuwa wametawanyika katika miji mingine. Nafikiri ni Antiokia. Anafika pale, wamekusanyika, labda wanaendelea na mambo mengine tu, wanapiga labda story na nini na nini. Ghafla anachukua mshipi, vazi ambalo linamhusu Paulo, labda alikuwa anavaa Paulo, anachukua anaanza kujifunga miguuni, anajifunga na mkononi, alafu anasema Roho Mtakatifu asema hivi, kadiri alivyojifunga, mwenye mshipi huu, Wayahudi watamfunga mwenye mshipi huu. Ngoja nipasome. Anasema alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema Roho Mtakatifu anasema hivi, hivyo ndivyo, yani hivi nilivyojifunga ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wabaya, watu wa mataifa, manake wapagani, watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekusanyika hivi, mtu mwenye karama ya neno la maarifa, neno la hekima, anaweza asiseme na wewe moja kwa moja, lakini Roho akamuongoza hata kuchukua kanga yako, kama wewe ni mama, akachukua kanga yako akaanza kusema, mwenye kanga hii Roho Mtakatifu ananiambia 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Ndicho alichofanya huyu nabii Agabo. Alichukua mshipi wa Paulo akajifunga kana kwamba ndivyo yeye atakavyofungwa Paulo kule Yerusalemu. Alafu akatoa taarifa kwa mambo ya baadaye, sio sasa, yako mbele, hata kwenda kwenye hajaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake achague sasa aende asiende. Taarifa ya Roho Mtakatifu ndio hiyo. Roho amefunua ya baadaye. Sawa na sisi hapa tuliwahi kuweka semina siku moja. Muda sana, yani tuko washirika wachache sana. Wachache. Nikisema wachache sijui 8. Bwana asifiwe sana. Tumefungua tu hiyo huduma hata mwaka hatuna. Tukasema tufanye semina ya ndani. Kwa hiyo tukaweka semina hapa. Tukaweka semina maombi siku ya kwanza, ya pili ilikuwa ni ya siku 7 tukiwa tumefunga. Kwa hiyo alikuja mchungaji Sanga na mimi na mchungaji mmoja wa Morogoro, tukawa hapa. Lakini aliyekuwa anahutubu ile semina ni yule mchungaji wa Morogoro ambaye alikuwa padre, baadaye akaokoka. Sasa ni mchungaji. Kaacha upadre akaokoka. Sasa ni mchungaji. Sasa tumeendelea na semina siku ya kama ya 5 hivi. Kipindi hicho kila tukiomba, mimi hasa ndo nilikuwa nimeachwa. Kila nikiomba pamenyamaza kimya, watu hawaokoki. Yaani pagumu. Kila Nikiomba ni pagumu, kila nikiomba ni pagumu. Tukasema basi tufanye na semina ya ndani, tukafanya, lakini ni pagumu, watu hawaokoki. Yaani ibada kama ya katikati inaweza nikawa mwenyewe. Kaanza ibada mpaka nikamaliza ibada, hakuna mtu amekuja. Jumapili ndo watu wamejitahidi sana, 6, 7, 8, wakifika 10, leo tulikuwa wengi, karibu 10. Bwana asifiwe sana. Sasa siku hiyo tupo kwenye semina, maombi yanaendelea hapa, tunaomba, tunaomba. Mike imekamata mimi na mchungaji Sanga nafikiri. Yule padre amemaliza kuhubiri, ni mchungaji sasa amekaa. Tukona tunaweka viti vya plastiki huku mbele. Amekaa. Sisi tunaongoza maombi, tunaongoza maombi, tunaongoza maombi. Akatoka kijana mmoja, akaja moja kwa moja akachukua kikapu kile kikubwa. Hebu nipe kile kikapu. Akachukua kikapu kile kikubwa. Sasa sisi tunaomba hapa, watu walioko hapa wamezama kwa sababu wa kule Ilala walikuwa wanavuka jioni, wanakuja kwenye maombi. Akachukua kikapu hiki hiki hapa. Hiki hiki hiki, kwa sababu tulikuwa na hiki tu. Vile viwili vilikuja baadaye. Tulikuwa tuna sadaka moja. Akachukua akaweka kichwani hivi. Huku ananena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Mimi unaona kinashindwa kukaa, lakini yeye kilikaa na akawa anatembea kwa spidi. Akatembea akaenda nacho mpaka pale mlangoni, akaanza kuingia, akaja mpaka hapa. Alipokuja hapa akaanza kusema watu watatoka mataifa, watatoka mashariki, kaskazini, magharibi na kusini, watakuja hapa, wataleta chakula. Anaongea wataleta chakula. Akaja akanikumbatia, yani usivunjike moyo, watu watakuja toka pande zote nne, wataleta chakula, wataleta nini. Akanikumbatia, akaniacha, akamkumbatia Sanga, akaacha, akaenda akamkumbatia yule aliyekuwa anatoa semina, akaacha, akaondoka na hiki kikapu, akaenda tena mpaka kule, akarudi tena mpaka hapa, akasema hivi ndivyo itakavyokuwa, chakula kitatoka huku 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 kitakuja hapa. Akatoa kile kikapu akaweka. Mwisho wa ibada mimi nikataka nikaongee naye nikizani yeye ndo ana data zote. Akasema mimi mwenyewe hata sielewi kilichotokea, ila nilikuwa naona tu natembea naenda huku nafanya hivi. Nikataka nimpeleleze vizuri, bwana, lini haya mambo? Mambo ya Roho Mtakatifu wewe mwenyewe unapotumika ni unatumika, si kwamba unakuwa zezeta unakuwa chizi. Unaelewa hapa naongea hivi, lakini kwa nini naongea? Si wewe, ni Roho anaongea. Kwa hiyo hata mtu akisema labda, ndio maana wengi unakuta wanafikiri mimi nikisema hivi na hivi, wanafikiri basi kama amesema tu kidogo hii na inanihusu basi anajua ya kwangu yote. Haiko hivi. Anajua yeye Roho Mtakatifu. Lakini huyu aliyetumika, unaona kama Agabo hapa alichosema, anasema mwenye mshipi huu. Sasa Paulo hawezi kukaa na Agabo, hebu niambie vizuri itakuwaje haya mambo? Hajui. Ni Roho amesema. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli yale ambayo alisema ilipita miaka mbele kama mitatu au miwili au minne ilipita, bado tulibaki katika hali ngumu, lakini neno la hekima lilishatoka kwamba haya tunayepita ni ya muda, mbele kitakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo ilitujenga sisi kama watumishi kwamba tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Mungu Roho Mtakatifu ameshatuambia kwa neno lake kwamba watu watakuja toka pande zote nne za dunia. Bwana asifiwe sana. Unaona neno la hekima linavyotoka eh? Anafunua yajayo. Leo unaona hatuko tena wawili watatu. Unaona ibada ya katikati lundo. Jumapili kabisa. Lakini haya Roho aliyajua. Sisi wakati hatujui, tunataka kukata tamaa, tunataka kuvunjika moyo, tunaulizana pengine huku tulijileta kwa akili zetu. Roho ananena na sisi kwa neno la hekima. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nakwambia, nilikwambia hata jana, ni vizuri sana hizi kalama zitende kazi ndani ya kanisa. Kwa nini? Kanisa halitatembea gizani, halitatembea kwa kubaitisha. Tutakuwa tunajua yale tupasaye kufanya, hata kama tunapitia kipindi fulani, Roho wa Mungu atasema nasi kupitia hizo kalama. Tutajua hiki ni kipindi fulani, Mungu alishatuambia huko mbele kuna 1 2 3. Lakini zinapokuwa zitendi kazi ndani ya watu, ndio unakuta ni rahisi watu kurudi nyuma, rahisi watu kukata tamaa, rahisi watu kumwacha Mungu, kwa sababu ni kama wanatembea kama vipofu. Haleluya kanisa. Lengo la hizi kalama ni kulijenga kanisa, ni kulifanya kanisa Tujengwe. Yaani ndio maana kusema ili tufaidiane. Yaani nijue kwamba hiki ni kipindi fulani Mungu anajua ninapitia kipindi hiki. Lakini leo makanisa roho kalama hazitendi kazi. Kwa nini hazitendi kazi? Watu wamemwona kwanza Roho Mtakatifu wa nini? Wao wako na mafuta na maji na machanuo sijui na machumvi chumvi na stika na avuka na chapa. So jamaa akabandika magazeti mpaka kwenye mchanga. Wakesho wataenda watapigwa hela nyingi, watauziwa vya kuuziwa. Na wengine mko hapo mnanisikia, mtaenda. Huwezi kumaliza matatizo kwa maji. Tatizo limekaa rohoni, huwezi kuliondoa kwa maji. Kitu chochote cha rohoni kinahitaji nguvu ya rohoni. Huwezi kuondoa kwa kunawa maji. Huwezi kuondoa tatizo kwa kubeba sijui mafuta ya wapi, sijui mzeituni. Mambo ya rohoni yana nguvu ya rohoni. Mwenye nguvu ya rohoni kuliko nguvu zote za rohoni ni Roho Mtakatifu. Yeye akiwa ndani yako hakuna uwezo unaozidi juu yake. Hakuna mamlaka inayomzidi yeye. Ndio maana anaitwa Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda unabebeshwa tu mizigo, unabebeshwa tu mifuta, unatumia, umeisha kumchangia tu. Yeye anazidi kuwa tajiri, wewe unazidi kufifia. Sasa kwa sababu watu hawajui, watu wanafikiri ndo Mungu yuko hivi. Mungu hayuko hivi. Mungu anatenda kazi yeye mwenyewe ndani yako. Hasaidiani na vitu. Yaani umpati Mungu kupitia kitu fulani. Yaani uwe na kitu fulani, uwe na leso hivi, hii leso takatifu. Nikiwa na shida niombe. Mungu hapatikani hivi. Kwa sababu Mungu mwenyewe yupo. Naye anasema mimi ni mwangalizi wa roho zenu. Manake yupo karibu na wewe kuliko mavazi uliyovaa. Yuko karibu yako kuliko chochote kilicho karibu na wewe. Ndio maana ya kusema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Sasa lazima huyu Roho Mtakatifu awe ndani yangu ili Mungu aseme ndani yangu, azungumze na mimi, aniongoze. Kumbuka tulikotoka, anasema nitakuongoza na kukushauri, jicho langu likikutazama. Si nitakupa vitu, nitakupa sijui chumvi, nitakupa nitakufundisha, nitakuongoza, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo watu hawaongozwi na Mungu? Wameona nafasi ya Roho Mtakatifu haina maana kanisani, wakati yeye ndo Mungu. Kabla ya chochote kuwapo, Biblia inasema Roho Mtakatifu alitulia juu ya uso wa maji. Yaani chochote hakipo, Roho Mtakatifu ndo alitulia juu ya uso wa maji. Alafu baada ya kutulia juu ya uso wa maji, akadesign dunia kama alivyo design maji. Alipomaliza kudesign, akaanza kusema maji yajitenge liwe anga. Akaona kila kitu ni chema. Akamfanya mtu kwa sura na mfano wake, akampulizia pumzi, akayatenga maji na nchi kavu, nchi kavu ipatikane. Yaani haya anafanya, alishaatania kwanza dunia naye itaka iweje. Yaani akatengeneza ramani kila kitu. Sasa wanasema Roho pasipo huyu, na unaona vitu watu vinawafikia kwa ghafla. Mambo leo watu yanawapata kwa ghafla. Yaani mtu anashtukia tu amepatwa na baya hili, amepatwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wa kumwambia. Ndio maana ya Yesu kusema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi mwingine kama nilivyokuwa mimi na nyinyi. Mnaniuliza mambo yote, mnaniletea wagonjwa, mnaniambia shida zenu nazitatua. Huyo ndicho atakachokifanya. Atawasaidia yale yote ambayo kibinadamu msingeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ibada tu ya jioni tunaanza saa 10, si ndio? Saa 12 mtu analala. Yaani mavisaa viwili huwezi kukaa mbele za Mungu. Hiyo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Twende andiko lingine. Tulisoma mpaka 14. Anasema basi tuliposikia hayo sisi na watu wa mahali pale tukamsihi tusipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo akatujibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa Ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza, tukasema mapenzi ya Bwana na yatendeke. Unaona, Mungu alifunua haya yako mbele yako. Alitumia nabii Agabo. Paulo akapata kujua kumbe Yerusalemu. Kwa hiyo hata alipofika Yerusalemu alikaa na utayari kwamba muda wowote litazuka la kuzuka, nitakamatwa, nitafungwa. Kwa nini? Nilishaambiwa na mtu mwenye kalama ya neno la maarifa. Roho ameniambia nitafungwa. Kwa hiyo unakuta hata vifungo vile vinapokuja, huwezi kuanza kulia, oh Mungu, wewe unajua mimi ni mtumishi wako na nimekutumikia sana, ona sasa umeruhusu. Alishajua, alikubaliana navyo. Bwana asifiwe sana. Wengi hapo yakiyapata wakayapata, unakuta unaacha na ibada. Kama ulikuwa kwenye praise na praise hatukuoni, kwenye kwaya na kwenye kwaya hauji, kisa tu unapitia kajambo kadogo. Ni kwa sababu ndani huna Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako, uko tayari hata kuuawa kwa ajili ya Kristo. Unaona Paulo anasema mimi sio hayo tu, niko tayari hata nife Yerusalemu, siwezi kuacha kufanya Mungu anachotaka nifanye. Na wale watumishi walipojua hivyo wakasema basi mapenzi ya Bwana yatimizwe. Aya, twende andiko hilo lingine. Twende kitabu kile cha Yakobo. Yakobo sura ile ya 3, tusome mstari wa 13 mpaka wa 18. Yakobo 3, tunaliongelea neno la hekima, kalama ya neno la hekima. Nipo kwenye fungu la pili, kalama zinazofunua, alama za ufunuo. Yakobo 3:13 mpaka 18. Anasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu. Unaona hapa Paulo, hapa Yakobo anajaribu kulinganisha utofauti ya hekima zile ambazo wamepewa wanadamu na ile inayoshuka saa hiyo kutoka kwa Mungu. Au walikuwa na hekima lakini ile ambayo wanadamu wamezaliwa nazo Mungu amewapa. Kwa hiyo hekima hii ambayo watu wanazaliwa nayo, unakuta mtu ana hekima sawa, lakini kuna mambo anafanya si sawa. Na unaweza kuona mtu mchana mstaarabu kweli, usiku ndo mchawi huyo huyo. Unaweza kuona mtu mstaarabu mstaarabu, yani anaongea kwa upole, ana kahekima fulani hivi, lakini kumbe anatoka na vitoto vidogo kweli, mzinifu. Wewe hujawahi kukutana na mtu yani mstaarabu fulani hivi, anakaa hekima fulani hivi, lakini ni hatari kwa wasichana. Mpaka watu wanasema watu wa kimya kimya hao bwana, malaya hawa. Sasa sio hekima hii ambayo naisema hapa. Hii ni hekima ambayo watu wanadhaliwa nayo, lakini hekima ambayo ni kalama yenyewe utaiona hapa anachosema. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu. Unaona kuna hekima ya dunia hii ambayo mtu anayo kutokana na ameishi sana, ameishi, ameona mengi, au amesafiri sana, au amesoma, ana kahekima fulani ka dunia hii. Bwana asifiwe sana. Unaweza kukuta anatembea hivi lakini ana vitu vyake hivyo, ukija kuambiwa uamini. Mwingine unaweza kukuta kila kitembea, yani yeye hata katoto anakasalimia. Yaani unaweza kusema jamaa mstaarabu kweli, lakini ana mapaka nyumbani anayafuga ya kichawi. Ananyonyesha usiku mapaka. Na wewe kutana, habari zenu? Kwema kabisa. Haya, ninapita. Yaani unasema hakuna mtu mstaarabu duniani kama huyu. Nyumbani ana misukule. Wewe uonaje watu wa aina hii? Tena wanapenda kusalimia hao.
Yaani ka hekima fulani hivi, lakini sio inayotoka mbinguni. Unaona hapa anachosema, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na ya shetani. Wako watu wamejua kujificha, makucha yao wameficha. Yaani uwezo ukiambiwa huyu ndo anafanya hivi, utapinga. Utapinga, hapana, huyu mnamwonea. Lakini kumbe ni mshenzi wa tabia. Ni mshenzi wa tabia. Sasa hekima anayoisema ninayoiongelea mimi, ambayo ni Roho Mtakatifu anafunua mambo ya mbele. Angalia anasema, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya, lakini hekima itokayo juu, hii hapa inatajwa kwenye namba 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Unaona ilivyo eh? Kwanza ni nini? Ni safi, tena ya amani. Unaona, Roho ni mfalme wa amani, Yesu ni mfalme wa amani. Ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Roho Mtakatifu ana hivyo vitu, ana fitina, ana unafiki, ana vitu vya mafarakano, magomvi magomvi. Hekima hii safi, yaani mtu haigizi, ndivyo alivyo, anachokufanyia ndivyo alivyo. Kwa nini? Ni Mungu Roho Mtakatifu ndani yake anamsukuma kufanya hivyo. Ile ya kibinadamu na ya kishetani, ile ni ya unafiki. Na kuna mtu anafanyisha mwema, ameficha vitu vyake, ameficha uovu wake. Kuna siku niliwahi kufundisha hapa, kuna misaada inatolewa mahospitalini na sehemu zingine, lakini watu wangefunuliwa kinachofanyika kwenye ile misaada, wasingeipokea ile misaada. Watu wanaleta misaada, lakini ndani yake ni kama mtu anayeoposha samaki. Unatunga chambo kwenye ndoano, unatupia samaki, lakini ukweli unamtaka yeye umle. Unampa kakipande hivi, baadaye unamkaanga yeye mwenyewe mzima mzima. Ndio watu wanafanyaga hayo mambo. Yaani wewe unaweza kusema hao watu kichama kizuri sana, hao watu wazuri sana, hao watu sio, ndani ameficha ama kitu fulani. Misaada iliyobebeshwa sumu. Sio sumu hii ya kukuua. Yaani wana maslahi mapana kwenye huo msaada. Wewe unalambishwa lambishwa tu. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu amefungua kituo fulani cha yatima. Analetewa dola 1000 au yatima wanalamba dola 100 au 50. 90 zote za kwake. Kwa ikafanya kale kama kamradi. Basi kama mradi fanya basi pasu kwa pasu. Au analambishwa tu nyingi, anafanyia mambo yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio hekima ya Roho Mtakatifu. Hapa anasema hekima ya Mungu, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa kusamehe, imejaa kusamehe. Ukiona unapata shida sana kumwachilia mtu, ujue wewe bado uko mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukiona ndani huko unapata shida sana kumwachilia mtu akikukosea, omba. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Hiyo sio hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, kila mtu anapofanya vibaya unaona huyu hapa juu anachokifanya. Unamwombea, unamhurumia, unamwonea huruma na unaingia kumwombea. Kwa nini? Roho anakushuhudia. Ndio maana unaona Mungu anaweza kuishi na wauaji mpaka leo wako duniani, kwa sababu ya hekima yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya hekima yake. Unaona wauaji wapo, watu wa mimba wapo, kwa sababu ya hekima yake. Wachawi wapo. Sasa hiyo hekima ikiwa ndani yako, huwa unakuwa tayari kuachilia. Hapa anasema upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema, imejaa msamaha na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Na tunda la hekima hupandwa katikati ya amani na wale wafanyao amani. Haleluya kanisa. Naisikia hekima, neno la hekima. Hiyo ndio hekima safi. Nafunua mambo ya mbele, mambo ambayo bado hujayajua inayafunua. Lakini tumeona kuna hekima ambayo Yakobo alituambia mtu akipungukiwa na aombe kwa Mungu awapawe wote. Kuna hekima ambayo wanadamu wote wanayo. Kila mtu ana hekima yake, lakini si kalama hii ya neno la hekima. Hii kalama ya neno la hekima ni inakuja moja kwa moja kutoka kwa Mungu, unatumika wewe kwa mambo ya baadaye. Hekima ya Mungu ni yale ambayo Mungu ameandaa kwa baadaye, bado sasa hayajatukia, yako mbele, lakini ana uwezo wa kuyasema leo, kuyafunua leo, mkayajua yajayo. Bwana asifiwe sana. Kalama ya neno la hekima. Hekima ile ambayo Yakobo anatushauri tuombe, hiyo kila mwanadamu amepewa. Mungu anawapa wote. Maana mwingine ana hekima hivi, wengine wanaipata kwa sababu amekaa kwenye wokovu muda mrefu, ametembea na Mungu muda mrefu, kwa hiyo anajua tabia ya Mungu, anajua nini Mungu hataki. Kwa hiyo unakuta ana hekima kutokana amekaa na Mungu muda mrefu. Naona kina Henoko kwa mfano. Biblia anasema yeye alitembea na Mungu na Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki, akaamua mtwae. Ile kukaa na Mungu muda mrefu ilimfanya Henoko ajue hili Mungu anapenda, hili hapendi. Nikilifanya hili namkosea Mungu, nikilifanya hili nampendeza Mungu. Akaambatana na yale anayompendeza Mungu. Mungu akamtwaa. Bwana asifiwe sana. Kaa kwenye wokovu vizuri ndani ya miaka 5, 6, 7, 10 hapo, kama kweli unampenda Mungu, unakuta huna kalama ya neno la hekima, lakini una hekima za kimungu kwa sababu umekaa na Mungu muda mrefu. Watu wanaweza kaja kwako na matatizo ukatatua, wakakuuliza mambo ukawajibu safi, ukashughulisha mambo kwenye familia. Watu wakauliza maswali kwako na ukawajibu vizuri na wakapata majawabu kwako, kwa sababu umekaa na Mungu. Una hekima kwa sababu umetembea na Mungu muda mrefu. Sasa kama hao wazee tu hawajaokoka kwa sababu tu ya ule kukaa duniani muda mrefu, huwa tunawakusanya au watu wanawakusanya na wanawaambia matatizo. Wao mzee hapa mimi kuna moja mbili, unakuta wanatatua ndoa za watu, wanatatua matatizo ya watu kwa sababu wameishi, wameona mengi, wamepitia mengi. Kwa hiyo wana hekima ile ya kukaa muda mrefu, wamekumbana na mambo mengi. Waswahili wanasema ukimwona nyani mzee kakwepa mikuki mingi, si ndio? Kwa hiyo mwanadamu akikaa sana anakuwa ameshakumbana na mikiki mikiki mingi ya duniani. Anaweza akakushauri, na yale aliyokushauri ukiyatendea kazi unaona yakakuletea matokeo. Si kwamba ana neno la hekima, ana hekima ya kuishi kwingi. Neno la hekima ni ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa mambo yajayo. Na mtu anayetumika na neno la hekima hapa Yakobo anatuambia ni mtu mwenye roho safi, mpole, yuko tayari kusikiliza maneno ya watu, amejaa rehema, ana uwezo wa kusikiliza. Umwambia mambo anakusikiliza, anajua huyu ni mjibuje. Ile hekima ya dunia ile, yule mnaye anacharuka. Wewe unasema na yeye anasema. Wala mkajibishana mkapandishana mpaka mkafikia mwilini. Hawezi kukusikiliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tumalizie andiko la mwisho. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Tuanzie mstari wa 4. Au kwa kuelewa tuanze wa kwanza. Anasema, je, Mtu wa kwenu akiwa na dawa, yani akiwa na tatizo, akiwa na kesi, akiwa na jambo. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake asubutu kumshtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele za watakatifu? Yaani wale waliookoka kupeleka kesi zetu kwa mapagani ni aibu kwa Mungu. Au sisi kwa sisi tunashtakiana kwa wapagani ni aibu kwa Mungu. Kama tuna dawa, tuna tatizo na mtu, kesi yako ipeleke kwa watakatifu. Waite watu waliokaa na Mungu wenye hekima ya kimungu wawashauri, sio kwa wapagani. Anasema wala si kwa watakatifu. Hapo anauliza, au hamjui ya kwamba watakatifu, maana yake walioko duniani, sio wale kule mbinguni, watakatifu watauhukumu ulimwengu? Yaani sisi tuliookoka tutauhukumu ulimwengu wenye dhambi. Sasa kama tutauhukumu ulimwengu ambao ndani yake kuna marais, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna wakuu wa mikoa, kuna wanasheria, kuna maprofesa, tutauhukumu sisi watakatifu bila kujali una elimu huna elimu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako Mungu amekupa neno la hekima. Bwana asifiwe sana. Anasema mtahukumu ulimwengu, na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamkustahili kukata hukumu zilizo ndogo ndogo? Kwa nini leo unakuta mlokole kwa mlokole umeshtakiana kwa mjumbe wa nyumba kumi, walikopeleka kesi mwenyewe, hata Bwana Yesu asifiwe hajui, hata maombi hajui. Niliwahi kuona ndoa moja ya watakatifu walokole ipo kwa mjumbe, na mjumbe akasema mpeane talaka. Hapa mpeane talaka, talaka nini sijui nini nini. Sasa mmoja anasema sisi kwa Kristo hamna talaka. Sema mimi ndo nimeamua. Ya hapo mlipofikia ni talaka tu. Kwa sababu amepeleka kwa mtu ambaye hajui taratibu za Ukristo nini. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa anasema hamjui kwamba nyinyi mtauhukumu ulimwengu. Kwa hiyo sisi tulitakiwa, mimi nina dawa na mtu, yani nina jambo na mtu, kesi yangu, eza niangalie wazee wa kanisa wenye hekima ya Mungu, au mchungaji au mama mchungaji au mwenyekiti wa wamama au mwenyekiti wangu wa idara, kama ni kijana wa vijana, kama ni wainjilisti, wale wenye hekima ya Mungu, pelekeni lile jambo lijadiliwe pale, litatuliwe pale, sio kwa wapagani. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapolileta kwa mtu wa Mungu, ana neno la hekima kutoka kwa Mungu litakaloponya hiyo ndoa au hilo tatizo lenu. Wale wapagani wataihukumu kipagani pagani. Ndio maana kama wale wakaambiwa hapa mlipofikia ni talaka tu. Bwana asifiwe sana. Tuendelee, anasema hamjui ya kuwa mtawahukumu hata malaika? Naona sisi tuliookoka tutahukumu hata malaika. Hamjui kuwa mtahukumu hata malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya, yani mambo haya tunayoyaishi maisha haya ya leo, hivi hatuwezi kukata haya maneno? Hizi kesi ndogo ndogo hivi kweli tumeshindwa kuzikata? Basi ikiwa na mahali pana hukumu, panahukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu, yani wale watu katika kanisa. Nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Unaona mstari wa 5 eh? Anauliza, ina maana hakuna mtu kwenu mwenye hekima anayeweza kukata maneno ya ndugu zake? Vikesi vya kwenye familia mle inatakiwa upewe wewe mtakatifu, vitatue kwa hekima ya Mungu. Vikesi vya pale kwenu, ndugu zako, dada zako, kaka zako, wadogo zako, sijui wewe na mume wako, wewe uliye na Mungu uliyeokoka, ambaye neno la hekima linakaa ndani yako, Aya, hivi vitu vidogo vidogo ulikuwa uvimalize, kesi ndogo ndogo uzimalize. Si kwamba mkiishi mmeokoka ndo hamtagongana, yani matatizo madogo madogo yatakuwepo. Ndio maana unaona hata mitume walipokaa pamoja, unaona Paulo anashtaki pale, anasema huyu nimempa shetani. Nimemtoa kwa shetani. Maana yake kuna vitu alikuwa anakorofisha kwa Paulo. Anamwandikia mwanae Timotheo kwamba fulani amenitenda hiki, fulani amefanya hivi, huyu amefanya, huyu alinikataa, alionyesha ubaya mwingi kwangu. Lakini huoni Paulo ameenda kulalamika kwenye serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Alipambana kuyatatua yale matatizo yeye. Alishindwa, akaamua kumwandikia ndugu katika Kristo, kumtaarifu uwe makini na huyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio tumeelewa neno la hekima, tofauti ya neno la hekima na mtu mwenye hekima. Hekima tumepewa wote, lakini wenye neno la hekima, kalama ya neno la hekima si wote. Bwana asifiwe sana. Sio wote. Ni wale ambao Roho huwatumia kuyafunua mambo ya mbele, kuwajulisha mambo ya mbele. Utaangalia mwenyewe Ufunuo sura ile ya 4, kuanzia sura ya 4 ile kuendelea pale, utaona Roho anaongea na Yohana, anamwambia mambo ya baadaye yatakayokuja kutokea baadaye, anamfunulia pale. Sura ya 4 ile yote utasoma, hata ya 5, ya 6, wewe utaona Yohana anaambiwa habari zitakazotokea baadaye sana. Yohana wa Ufunuo anafunuliwa na Mungu mambo ya baadaye. Yaani hekima ya Mungu ni yale mambo ambayo Mungu mwenyewe ameyaratibu, yanakuja baadaye. Anamwonyesha mambo ya mbingu mpya, mambo ya kule mbinguni, sijui namna ya utakavyovunja ile mihuri, hivyo amemwelezea pale. Kwa hiyo Yohana anafunuliwa kwa neno la hekima, anapata kujua mambo ya baadaye sana. Kesho tutamalizia kupambanua roho,